Kuna video ambazo zina expose Mary Lincoln, na kama hujaona hizo video, wacha niwawekee mapicha because video ni mbaya. Watu wangu, nilikuwa nimewaambia hatutafungua Telegram channel, lakini naona hey, kulingana na venye hizi video zinakuja itabidi. So mimi nikifungua nitawaambia, but usisahau kulike na kusubscribe because hii ni ingine moto. Yaani wahubiri wako huku kumbe wanadinywa na vijana wadogo hivyo. Surely huyu madhe nilimhesabia miaka nikamwambia huyu ako 50s. Alafu unapata akidinyiwa kwa choo ya kanisa. Ai, ni mbaya hii, si poa. Hii si fiti. Na si ati tunaendanga tunaonea mtu. Hii ni information ambao huanga tunatumia WhatsApp. Hiyo namba iko pale chini. Mtu na tu inbox anatuambia jamani, hujawatch hizi videos? Mbona hizi mapicha hujaona? So for those who doesn't know, Mary Lincoln ndoa yake ya kwanza ilifail, na ilifail because picha zake za uchi ziliweza kuexposia to the public. Huu ni mama mzee, mama ako miaka 50s. Watu huanga wanamuona, anaona hiyo sura ni ya msichana mdogo, ako 30s. My God, hii ni plastic surgery hii. Hii unaona kwa hiyo uso ni plastic surgery. First born wa Mary Lincoln ako 30 years. Ni dem ako na watoto. So wewe unataka kuja kuniambia mayo ni mbaya. Hii si poa. Na tulikuwa tumepotea potea because kuna story hapa na pale zenye hazikuwa zinatumekia sense. So lazima ningeingia kwa vitabu, nikaangalia what has been happening, nikauliza ma advice kutoka kwa mapilot. Ndio maana niliwalilisia episode 2 ya Johana Ng'eno venye aliweza kukufa, na nikawaprovia hiyo ndege haikupata accident because of the fog, ilipata accident because of the weight, struggling with altitude. Hiyo hatuko tuongee hapa. Hapa ni mambo ya Mary Lincoln. Huyu mama ameenda plastic surgery, akafinywa huku mabobs zikaamkaamka, alafu akaongezwa haga, alafu ako pale anawatoakia tu, anawatoakia. Kuna mtu amesema ai, Mary Lincoln haezi toka. Ngoja, si utulie. Si ni mimi nakwambia. Unasema haezi toka, kwani ni wenu? Unasema hawezi toka, kwani ni wa kwenu? Na hii kwanza ana twerk. Ilikuwa on first December last year, December 1, wakati alipromotiwa akakuwa reverend. So mareverend wa kwenu huanga wanatingisha hivi wakitoka kudinyana na vijana kwa plot. Angalia, angalia, wacha nicheze. Ndo hiyo, ndo hiyo. Mnasema haezi twerk, ndo hiyo. Alafu soso, huyu soso wa kwenu akuja waambie mimi nimeokoka, I love Christ, this is my honor. Wewe enda udanganye nyanya yako, enda udanganye nyanya yako. Here we do not lie, my people. Hii ni mbaya. Jina langu ni Tony, saa hii ni saa 6 na dakika 28. Courtesy of Eve Media Kenya. Today being on 2nd March 2026, nawaletea udaku nyingine tamu. Yaani wanasema ni ingine mocheche. Kuna mambo imekuwa ikihappen kwa hii industry, ingine tunanyamazia, tunasema it's okay, ni life, but ingine tunaongea waziwazi. But for now nimekuja nikagundua hii information ya Mary Lincoln haijafikia watu. Majuzi nikawaletea episode ambayo alikuwa amevaa ile robe ya kanisa yao, alafu hapa kulikuwa na kamark inaonekana ka ghost fulani. Nikauliza, ai, na nataka kuniambia hii si kitu ya Masonic? Mbona nini ya kuhubiri inachorwa kashetani kadogo hapo? Alafu hao wana claim we do miracles here. Sijaielewa. Hii mambo na gospel inanikalia scam nowadays. Mtu ametoka huko na upoko yake yote, ni poko hadi mwisho. Alafu anakuja anawaambia, oh, Nyinyi wacheni kutujaji, nyinyi hamutaenda heaven, kwani heaven ni ya baba yao. Hey, you not go to heaven, no, no, no. This is the only way. No, tulia. Tulia ni wapange. Jana nikasikia Bishop Ben Kiengei, allow me niguzie Bishop Ben kidogo. Alisema ati oh, hiyo kanisa munapiga, hiyo kanisa sio ya Kiengei, ni kanisa ya Mungu. Ah, kanisa ni ya Mungu, ni yeye aliiweka hapo wewe jamani. Unatuona kaa si ni wajinga. You know, millennials, acha niwaambie kitu moja. Msione watu wote dunia mzima ni wajinga. So usituletee hizo narrative zako za ushenzi. Ati oh, ukiattack ile sasa umeguza Mungu. Ah, ah. Hiyo building ni wewe ulijenga na pesa yenye mlikuwa mmekoni watu. Hakuna God alikuwa ameenda kubuild hiyo church. So wewe tuachishe upuzi. Another thing, kuna watu umekuwa wakisema oh, wewe na Shiro wa Oakland kazi yenu ni kupiga dini. Ah, ah. Mi hakuna mahali nimepiga dini. Umesikia mahali nimesema Christians wamefanya? Kazi yangu ni kuwaexposia hawa watu ni akina nani. Shiro wa Oakland akikuja pia aseme hey, na Kiengei si mtu mzuri na Mary Lincoln si mtu kazuri. Hajakosea, amekuja kuexpose hawa watu ni akina nani ili msidanganywe, ili next time ukianza kudanganywa ukuwa unajua unadanganyiwa nini. My guys, si hiyo ndio tuko hapa kufanya. So Mary Lincoln, kuna hizi picha zimekuwa zikitrend sana because zimechukuliwa as a part of a video. Zinaonyeshana venye Mary Lincoln huanga ana hang out na mavijana, kazi ni kudinyana, ikiwa kwa choo ya church, ikiwa ni place gani, yani kazi ni kudinyana. Alafu anakuja na wapreachia in the mighty name. Hey! Akiongeanga na zile mnaita dimi. Enyewe tumechezwa hii town, yani mchezo wa town umekuwa mbigi, yani tunaingizwa kuingizwa. Hey! But kuna swali Mary Lincoln hujai nijibu. Mi nilikuulizana last time. So you mean umekuwa ukifanya upoko miaka yako yote, wewe mwenye na address, alafu ukakuja ukaniambia umeokoka, but yet kuna mwingine amekuwa mwizi miaka yake yote, akakuja akatuambia ameokoka, but kuna mwingine amekuwa muuaji miaka yake yote, alafu akakuja akasema ameokoka. So you want to tell me wameokoka but walikuwa wezi, mapoko na hiyo nini ingine yote. So tusiwakumbushe yale waliofanya kitambo, tuangalie wanaofanya saa hii. Sio ni kuweka double standards, because mumeokoka mkiwa mapoko, but saa hii mnaanza kujudge kusema oh, angalia ule poko, woi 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 woi, mkisemanga watu wa dunia wako na ushetani, ushaitani, na ndio ulikuwa unafanya. Hizo double standards zinakuanga za nini? So mtu ni poko, amechapwa hiyo kitu ikakaa kaa kifuniko ya softa, yani hadi imefudhuka, alafu kuja uniambia I'm born again, we should accept Christ. Christ mgani huyo unajaribu kutuambia? Si tuache hii kaupuzi ya kuweka double standards na tuseme hivi, hakuna watu wameokoka hii dunia. Yaani watu ni mahypocrites. Wezi ndio wamejaa hizo vitu mnaita churches. This is my church. In fact, saa hii ukiingia Nairobi, karibu kila plot kuna kanisa. Every plot karibu hapo kuna kanisa. Na unajiuliza, mbona hizi vitu ni nyingi kuliko shule? Because wako biashara, wanaokota huko sadaka. Kuna kitu ilinishangaza jana JCM. Hakukuwa na watu wengi kaa venye kuna kuanga nao. Kwani walienda wapi? Kuna mtu ataniambia hiyo ni first service, hiyo ni second service. Ah ah. Walienda wapi?
Si niliwaambianga on Sunday watu walikuwa wamemobiliziwa ili wakuja wa welcome the president. Ni mkakuja mkaniita muongo. I'm going to talk about that. But here Mary Lincoln, niambieni. Mtu anadinywa na hawa mavijana alafu bado wanakuja wanawaambia praise God, nimeokoka. Na plastic surgery. Si siku moja hiyo mahaga zake zitamwagika kwa altar. Na hii kiuso imwagike kwa altar because hiyo ni plastic surgery. Huyu mama anakuwa mzee guy. Anakuwa mzee. Au anasema, ha, mwana wito. Mwana wito. God is good. Kwenda wewe. Kwenda. That we are not going to allow it to happen. But this is for entertainment purposes. For entertainment purposes. Na bado ndio tunaanza. Watu wangu, tupatane kwa the second episode ambapo nitaweza kuwaambia siri nyingi sana ambazo mimi naona bado hamjapata. So that's it. Watu wangu hapa, have a nice bursting afternoon. Ndio tunaanza na hii ni ingine mocheche. Bye bye.